Unaogopa nini? Nakuuliza unaogopa nini? Kipindi unanifanyia vile ulikuwa uogope? Sasa nataka nikuue.
Umechelewa dada. Nasemaje? Umechelewa. Huyu mtu hapasi kuualiwa. Kama nilivyokuambia kule nyumbani. Nadhani umenielewa.
Unajifanya mtu wa misaada sana eh? Sasa simuachi na nitamuua.
Mume wangu. Mbona sikia vurugu?
Kiukweli mke wangu, yale mauzauza ya kale katoto kanako nitokea kila siku, na yule dada ambaye kila siku lazima atokee kunitisha, nimekaa mule ndani, sijui hili wala lile. Nimeona tu navutwa, nikaja uani, akanitupa chini, kaanza kunitisha, akaniambia leo nakuua. Sasa kilichotokea mke wangu, ulikuwa ndani hujaona, ila na imani malaika zako wameona. Kwa vyote vile, hata kwenye ndoto watakuja kukuhadisia kilichonitokea. Sasa mke wangu alivyoanza kunitisha tu, katokea mdada mwingine mweupe, kasema hupaswi kumuua. Sasa nashindwa kuelewa nimewakosea nini mimi mke wangu, nimewakosea nini hasa? Sielewi nimechokosea ni kitu gani mpaka wananifuatilia kiasi hiki.
Hivi mume wangu, kila siku narudia kukuuliza swali hilo hilo. Hivi hizi mali na huu utajiri uliokuwa nao umeupata wapi?
Mke wangu, huu utajiri mimi ni fighter, mimi ni mpambanaji, sijui unanielewa? Labda wananitafuta haka kadogo niliko nako wakachukue, mimi niishi na wewe kimaskini, nisiwe na pesa, unikimbie. Ndio hila zao watu. Wanadamu sio wazuri kabisa mke wangu, lakini hizi mali mimi sijazitafuta kwa njia ya ajabu kabisa. Njia nimepambana nikazipata hizi pesa. Lakini kisiwe kigezo cha kusema kwamba kwa sababu nina pesa kwamba nilizipata kwa njia ya ushirikina ndio maana wanisumbue. Hapana mke wangu.
Haiwezekani, haiwezekani kila siku wewe. Kwa nini usinitokee mimi hiyo? Kwa nini siwe mimi kila siku wewe? Kwa nini siwe mimi?
Kwa mke wangu unanifokea, si ndio?
Ah, sina kupokea.
Unanitukana eh?
Hapana. Hii hali itaisha pale tu utaposema ukweli.
Mke wangu! Mke wangu!
Nini? Nini?
Kale pale, kale pale.
Nini?
Kale pale, si unakaona? Hako hapo, hako hapo kabisa kale katoto.
Nini? Hamna kitu pale, kuna nini sio?
Mke wangu, si yako.
Hamna kitu pale, mimi sioni kitu pale.
Mke wangu, wewe mtoto muone kabisa mimi namuona. Huyo hapo, huyo hapo.
Hamna kitu pale. Uko kuna nini kwani? Hamna kitu mbona? Vipi? Wewe.
Kwa nini unajitesa? Unatembea wa mguu kutoka nyumbani kwako mpaka huku? Tembea na gari yako. Ile ni mali yako. Yule nimeshamdhibiti, hawezi kukufanya chochote. Au unaogopa kwa kuwa amekuambia usitumie tena hivyo vitu? Hakuna tatizo.
Nataka kujua wewe ni nani na kwa nini umejitolea kunisaidia mimi?
Usijali. Utanifahamu. Utanifahamu tu endapo nitakapokamilisha swala lako la kukusaidia.
Na kwa nini umejitolea kunisaidia?
Sababu niko upande wako.
Nadhani unatambua kwamba mimi ndo nina makosa. Mimi ndo niliyemkera yeye. Kwa hiyo sio vyema kumziwia. Mwache atimize ndoto zake. Mwache atimize ahadi yake ya kunimaliza mimi. Kwa sababu mimi ndo nina makosa. Lakini mpaka sasa hivi sijajua kwa nini uko upande wangu. Kwa nini?
Hilo niachie mimi.
Nimekwambia muda ukifika utajua.
Samahani, naweza nikakuuliza swali? Mlivyotokea pale nyumbani kwangu, nilisikia unamwambia dada umechelewa. Yule ni dada yako kivipi? Kwa sababu nakumbuka yule alikuwa jirani yetu sisi, na katika familia yao alikuwa hana dada. Ghafla nikasikia unamwambia dada umechelewa, dada sijui. Unaweza ukaniambia kidogo?
Unapoondoka duniani na kwenda sehemu nyingine, huko unakwenda kuanzisha familia nyingine. Hivyo basi, yeye ndiye aliyeanza kuondoka, nikafata mimi, na ndio maana ni dada yangu.
Okay, mimi nashukuru sana kwa sababu sio kwamba napenda haya yatokee, na sikujua kwamba nitaingia kwenye matatizo kama hivi. Nashukuru sana kwa msaada wako. Nashukuru.
Shemeji, mimi nimekuita hapa na mazungumzo ya umuhimu sana kuhusu rafiki yako ambaye mimi ni mume wangu. Na naomba unijibu vizuri tu kwa ufasaha. Hivi shemeji, hizi mali anazomiliki rafiki yako, nyumba, magari na ile maduka 30 Kariakoo, hivi ni vya halali kweli?
Shemeji, umeshindwa kabisa kumuuliza mume wako mpaka uniulize mimi.
Kila nikimuuliza hanipi majibu mazuri.
Kwanza shemeji, inabidi ufahamu kwamba mume wako ni mtafutaji na ni mhangaikaji haswa. Hata mali unazoziona, nyumba na maduka yote ya Kariakoo hayo kapata mwenyewe. Lakini pia wewe bado una nafasi ya kumuuliza. Mwanamume unajua anahitajiwa kupetipetiwa. Unaweza ukamuuliza hata akifika, unakula kwanza ndio ule au utakula kwanza ndio ule? Utaona jinsi ambavyo anakupa buyu wote. Kwani ushasahau hadithi ya Samson na Delila? Wewe kuwa kitofauti shemeji. Kwanza inabidi ufahamu kwamba mwanamke kwa mwanamume, mwanaume ni dhaifu kabisa. Fanya kitu, mpetipeti, atasema kila kitu. Hadithi ya Samson na Delila, kuwa kama Delila basi. Alafu uone shemeji anavyokuambia yote. Mkamatie, kuna engo kimshika, atayasema yote. Atakaa mimi rafiki yake, huenda kuna vitu ambavyo hajaniambia ila wewe akakwambia.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Ila unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Huyu rafiki yako siku hizi yani simuelewelewi. Mara anasema kuna vitu vinamtokea, kuna mtoto anamuona, anamtokea, anamtisha. Na pia kuna mdada anamfuata. Yaani anamtisha, anakuwa kama sometimes anakuwa kama amedata, anakuwa kama chizi hivi. Mimi nashindwa kuelewa, ndio maana nimekuuliza wewe rafiki yako, labda kuna vitu unavifahamu kuhusu yeye.
Shemeji, kama nilivyokuambia, mzingatia hicho ambacho nimekwambia. Mwanamke kwa mwanamume, mwanaume ni dhaifu sana kwa mwanamke.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Nitazingatia ushauri wako.